Mhashamu Baba Askofu Joseph Mlola, wenda wa paroko wa Kanisa Kuu, Padre Fidelis Joseph Boya Kulolwa na wengine wote, itifaki imezingatiwa. Tumsifu Yesu Kristo. Kristo tumaini letu. Leo ni siku ya furaha tunaposherehekea kuzaliwa kwa mtoto Yesu. Imekuwa desturi nzuri kwa Kanisa Katoliki ikishirikiana na vyombo vya kanisa pamoja na TBC1 na TBC Radio kuwa na adhimisho la kitaifa. Na kwa mpango mtakatifu wa Mungu mwenyewe, mwaka 2025 adhimisho hili lilifanyika jimboni Kigoma. Naomba tumpe Mungu sifa na utukufu. Macho na masikio ya waamini wote Tanzania nzima na wote wenye mapenzi mema, kwa wiki hii nzima walikuwa wakisali katika jimbo hili la Kigoma au kwa njia moja kwa moja kupitia vyombo vyetu vya mawasiliano vya Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania. Na katika mafundisho hayo pia tupata nafasi ya kupokea ujumbe wa maaskofu wetu ambao umetolewa na Askofu Joseph Mlola akiwakilisha maaskofu wote wa Tanzania. Baba Askofu, tunakushukuru sana kwa ujumbe wa Noeli. Asante sana. Katika nafasi hii, kwa niaba ya Kurugenzi ya Mawasiliano ya Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania, tunapenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa zawadi ya mtoto Yesu kati yetu. Amekuja ili ajenge tena upya maisha yetu na awe sababu pekee na pekee tu ya matumaini yetu. Kama alivyosema Baba Askofu katika homilia, ni Noeli ndani ya adhimisho la mwaka wa Jubilei kuu, ambapo kauli mbiu yake inatukumbusha kuwa sisi ni mahujaji katika, hivyo tunaalikwa kuwa watu wa matumaini. Tunaalikwa kuwa watu wa tunaitwa kuwa watu wa matumaini, hasa baada ya matukio mengi. COVID-19, mnakumbuka kipindi kigumu, kuna vita na migogoro ya mbali na karibu, na katika nchi yetu pia tunapita katika kipindi kigumu. Yote hayo tunahitaji kumtumainia Mwenyezi Mungu Emanueli ambaye katikati yetu, kama tunavyosoma Zaburi ya 28 aya ya 7, Bwana ni nguvu zangu na ngao yangu. Ujumbe wa Baba Askofu Noeli hii umekazia swala hilo la matumaini, na mkausikilize tena. Ametuambia hatuko wenyewe, Mungu yuko pamoja nasi. Emanueli, Mungu pamoja nasi. Tunakushukuru Mhashamu Baba Askofu Mlola na uongozi mzima wa Jimbo Katoliki Kigoma kwa kukubali kuwa wenyeji wetu katika maadhimisho haya ya Noeli 2025. Baba Askofu, kwa niaba ya vyombo vya kanisa TBC1 na TBC Radio, tunakushukuru sana kwa mapokezi yako na kutuandalia mazingira mazuri ya maadhimisho. Baba Askofu, asante sana, naomba makofi kwa Baba Askofu. Tunaishukuru sana Sekretarieti ya Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania kwa kuratibisha mazoezi haya, yaani ofisi ya Katibu Mkuu Dr. Baba Charles Kitima na Kurugenzi ya Mawasiliano ya Baraza la Maaskofu Katoliki. Tunawashukuru kwa namna ya pekee sana wafanyakazi wote wa TBC1 na radio ambao wako nasi asubuhi hii katika adhimisho hili wakatuweka mubashara. Naomba kuwashukuru hawa ndugu zetu wa TBC1 pamoja na TBC Radio. Asanteni sana. Tunawashukuru sana wale wa Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania.
Tuna YouTube yetu inaitwa Kanisa Katoliki Tanzania ambao wametuweka hapa, pamoja na Tumaini TV ambao wamejiunga nasi na online TV nyingine za Tanzania nzima. Kigoma leo kumenoga, kila mtu ameiona Kigoma. Tumpe Mungu sifa na shukrani. Mwisho lakini si kwa umuhimu, ninawaalika waamini wote wa Kanisa Katoliki tuendelee kufuatilia vipindi na ibada mbalimbali ndani ya vyombo vya kanisa tukiongozwa na Tumaini TV, Radio Maria na online TV mbalimbali katika majimbo yetu. Tunapata nafasi ya kujifunza, lakini vile vile TBC 1 na TBC Radio wanavyo vipindi kadhaa vya kwetu vya Kanisa Katoliki. Naomba tufuatilie, tujifunze, kwa sababu bila kujifunza na kufahamu tunabaki watu wa kubuni vitu. Lakini tunapopata mafundisho msingi ya kanisa kutoka vyombo vya kanisa, basi tunakuwa wataalamu. Lakini pia niwakumbushe, kuna gazeti la Kiongozi, gazeti la Mbona gazeti la Tujifunze kulisoma jamani, linapatikana kwa gazeti hard copy, lakini pia referee application ukitafuta unaweza kulisoma. Lakini pia tunajitayarisha siku za karibuni kuanzia Januari mwaka unaofuata kwamba tutakuwa tunafanya TBC Online News, waamini wetu waweze kupata taarifa zikiwa za motomoto na kila wakati, ili kuwawezesha kuendelea kukua katika imani na kupata mafundisho zaidi. Hivyo nawaalika tujitahidi sana kujifunza mambo ya usio kanisa, kutumia vyombo hivi vyetu vya kanisa, lakini na pia na wenzetu ambao wamependa na wanashiriki nasi katika jambo hilo. Wapendwa waamini wa Jimbo Katoliki Kigoma, kiongozwa na mchungaji wetu mkuu, naomba kuwaombea baraka za mtoto Yesu. Mtoto Yesu alete baraka katika maisha yetu. Na kwa niaba ya Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania na Kurugenzi ya Mawasiliano ya Baraza, iwe ni Noeli ya matumaini. Emanueli, Mungu pamoja nasi. Na kumbukeni tena na tena ujumbe wa Baba Askofu, msiogope, hampo wenyewe. Msiogope. Matumaini hayo yaendelee kututunza. Nawatakia Noeli njema ya furaha, lakini pia nawatakia mwaka mpya wenye kila baraka. Tuanze kwa matumaini kwa Mungu, hakika atategemeza tuweze kuvuka salama na kutembea kama Watanzania tunaojielewa na tunaopendana. Mungu awabariki na watakia Noeli